Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa MBTV Dira ya Maisha Yako. Bado tunaendelea na mahojiano ya watu kadha wa kadha waliokuwa katika kongamano ya Tunu ya Kheri, washindi na watu tofauti tofauti, mashekhe pamoja na washindi wa namna tofauti tofauti. Kuna walioshinda tiketi za Umra, kuna matiktoka walioshinda baadhi ya vitita vya pesa kwa ajili ya kuwa bora katika matangazo, lakini na mashekhe pia ambao walikuwa wamehudhurisha mada na waliohudhuria katika event. Lakini leo tupo na mshindi mwingine wa tiketi ya kwenda Umra. Huyu simtambulishi, atajitambulisha kwa surprise. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba uweze kujitambulisha mwenyewe kabisa, maana yake wewe ni organization, yaani damu yako iko kwenye organization.
Organization.
Tafadhali naomba ujitambulishe.
Naam, mi naitwa Said Kisiwa, mi ni Chief IT Director wa TogetherWeCan Organization. Yaani mpaka mimi kuitwa Chief IT ina maana nimebeba graphic designer, software developer na bado mi ni cameraman. Sasa hayo yote ndo maana nikapewa hilo jina Chief. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata chance kama hii, ila sikutarajia kama nitapata fursa ya kwenda Umra mwaka huu ama mwaka ujao ama hivi karibuni. Ilikuwa tu ghafla.
Na ni kipi kilichokupelekea kuweza kununua tiketi wakati wewe ni miongoni mwa watu wa organization ambao kwenye event unaingia bure, wewe ni cameraman, yani Chief IT Director ambayo haukupaswa kununua ticket. Ni kipi kilicho kupush kununua ticket? Ilikuwa labda ni utani ukasema naitafuta ticket ya Umra, au ilikuwa lengo lako ni kujaribu kuwa huenda ukawa miongoni mwa wale watu watakaopata ticket ya kwenda Umra?
Licha ya kuwa organization yetu haina donors, kwa hiyo mimi kama member wa organization niliona nikinunua ticket ni kama njia moja ya kuisupport organization yetu. Sikununua ticket kwa madhumuni ya kwenda Umra, lakini sasa wanaofaa kupata hiyo chance ya kwenda Umra ilikuwa kabla tarehe 31 Oktoba, na mimi nilinunua kabla tarehe 31 Oktoba. Kwa hiyo nikaingia kwenye draw ya kuingia Umra.
Mashallah. Mashallah. Ulijisikiaje? Maana kwanza natumaini wakati event inaendelea ulikuwa unapiga picha. Ulikuwa uko na kamera unapiga picha za event ambayo ilikuwa inafanyika.
Nilikuwa napiga picha. Ndio.
Je, ulijisikiaje lilivyotajwa jina lako Said Kisiwa kuweza kuitwa mbele? Ilikuwa umepata hali gani pale?
Mwanzo nilisikia hali tofauti kwa sababu mimi kama mpiga picha nilienda pale kumpiga mshindi wa Umra, lakini kufika pale mshindi akawa mimi, kawa mpiga picha kapigwa picha,
Mashallah. Kwa hiyo hatimaye mpigwa picha akapigwa picha.
kapigwa picha.
Mashallah. Kwa hiyo hebu tueleze furaha yako kwa ujumla na kipi unawashauri organization ambayo unaifanyia kazi ya TogetherWeCan.
Furaha yangu kwa ujumla, nafurahia kwamba ndoto yangu moja ishatimia, ama hata kama haijatimia inaelekea kutimia. Nilikuwa na ndoto ya kwenda Umra na inshallah nikipata chance nyingine pia naweza fika Haji.
Inshallah.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu, na ndoto yangu ya kwanza ndio hiyo inaelekea kutimia.
Inshallah.
Ushauri wangu kwa organization, naomba tu tupambane, tusaidie umma na bado turegeshe shukrani kwa umma kama tulivyoregesha juzi.
Mashallah.
Naam.
Una lipi la kuambia kama wale matiktoka, masheikh, wahudhuriaji kama uliomo ndani ya organization, una lipi la ushauri wako wa mwisho wa kuambia?
Ushauri wangu ni kwamba kwanza Sheikh alipo launch link ya kununua ticket Septemba, ilikuwa Septemba tarehe 16 ama tarehe 5. Alipo launch ile link ya kununua ticket, watu wengi sana walidharau, walimuona ni kama anapayukwa, anapiga kelele. Sasa ticket zilikuwa haziendi mwanzo mwanzo, watu wanaona huyu Sheikh haya mawazo yake anawasema, sijui atapeleka watu wawili Umra. Watu walikuwa hawaamini kama hili jambo litakuja litokee. Sasa nawashauri pengine siku nyingine ama event nyingine yoyote itakayokuja mbeleni, mkimwona Sheikh akitangazia kuhusu kitu fulani, naombeni mkimbilie. Huwezi jua, labda wewe ndio utakuwa Mtu mwingine ambaye utapata hiyo zawadi ambayo itakuwa imetajwa hapo. Maana sijamaanisha kila TunuYaKheri kutakuwa na zawadi ya Umrah. Sijui TunuYaKheri ijayo itakuwa na zawadi gani.
Mashallah. Una muda gani tokea unafanya kazi na taasisi ya TogetherWeCan?
Kwa kweli mimi nilipatana na Sheikh tukiwa shule pale Multimedia University. Patana na Sheikh, lakini interest yangu kubwa ilikuwa na kipaji fulani, lakini nilikuwa sina mahali pa kukiwakilisha. Sasa Sheikh alikuwa kama tu ameletwa na Mwenyezi Mungu kuja kukutana na mimi pale shule. Nikawa nafanya tu na yeye kazi pale Hyper class, naenda hivyo piga na yeye kazi, akaniamini na nikaweza kusoma vitu vipya, na kila siku anazidi kunipa mimi challenge ya kufanya kitu kipya mpaka kufanikisha. Pale kulikuwa na check-in system, nilitengeza check-in system, watu wakiingia tickets zinaskaniwa, wanaingia ndani ya hall na naona kwa kompyuta yangu. Na pia hiyo ya kubook ticket bado mimi ndo nilitengeneza, na yeye ndo aliniamini na nikafanya juhudi nikatimiza hilo lote.
Mashallah. Mashallah. Barakallahu fikum. Said Kisiwa. Allah akupe afya na umri manufaa, uendelee na moyo huo huo wa kujitolea kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya majambo ya Allah, na Allah akuruzuku kila hitajio la moyo wako unalolihitaji.
Amin. Amin. Amin.
Barakallahu fikum. Naam, huyo ni Said Kisiwa ambaye ni Chief IT wa taasisi ya TogetherWeCan, ambaye ilikuwa ni surprise kwake, alishinda tickets ya kwenda Umrah mwaka ujao insha Allah.
Shukran sana.
Ahsantum. Ni MBTV, dira maisha yako. Endelea kutufuatilia. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.